Yaani kufanya remix na Harmoniz, yani point ni kufanya kazi na Harmoniz au point ni kufanya remix?
Pointi kufanya na Harmoniz, kwa sababu gani hujachagua kufanya na msanii mwenzio wa Injili na ukaamua kufanya na Harmoniz?
Harmoniz ni mwanamuziki mwenzangu, ana kipaji kama mimi, ana kipawa kama changu. Kwa hiyo alikuja akaniambia hiyo nyimbo yako imekaa muda mrefu na inaonekana bado inafanya vizuri, lakini na mimi na vitu vyangu nataka niongee na watu kupitia hiyo nyimbo. Nikamwambia karibu, nikasikiliza mashairi yake, nikamuelewa, nikamwambia twende.
Unafikiri kwa alichokifanya Harmoniz kukufuata na kuamua kufanya hii remix ya Omoyo ni kwamba ni kitu kipo sahihi, na unafikiri kwako wewe kitakuletea impact gani?
Kiko sahihi sana. Harmoniz ni mtu kama mimi. Harmoniz ni mtu kama mimi. Nataka niwaambie tu watu mambo ya itikadi, sijui Harmoniz ni bongo. Sio kweli. Mbona Nandy ameimba nyimbo ya gospel? Mbona kuna watu wengi tu wameimba na watu wa Bongo Flava. Nakumbuka hata kwenye msiba wa marehemu Magufuli baba yetu, kuna watu waliimba, hata waimbaji wa gospel waliimba. Mbona wasiongee? Mbona mimi? Kwani mimi ni kwa nini? Mbona Harmoniz? Kwani Harmoniz yeye sio mtu? Au Harmoniz yeye sio mtu wa Mungu? Harmoniz ni mtu wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu kabisa. Kabisa, na Mungu anamuhitaji na ana kazi naye. Sasa hakuna shida.
Unafikiri tangu kutolewa kwa audio wa Omoyo wewe na Harmoniz mpaka sasa hivi mashabiki zako wameipokeaje?
Mimi namshukuru Mungu, mashabiki zangu wamenipokea vizuri sana. Alafu imeniletea mashabiki wengine wapya kabisa. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa hicho, kwangu imekuwa ni surprise, lakini pia nimeona nimepanua wigo. Yaani nimejikuta Mungu ameniweka kwenye nafasi nyingine kabisa ambayo sikuitegemea.
Waimba injili wenzako wanakusupport vipi baada ya kutoa hii remix?
Wengi tu wananisapoti. Wengi tu wananisapoti. Kwa wale ambao hawanisapoti sijui ni akina nani, kwa sababu sijasikia mtu anaongea, lakini wengi mimi wamenisapoti, wengi wamenipigia simu, umefanya kitu kizuri, umetufungua akili, umetupanulia mipaka, tumeelewa kwamba inawezekana. Kwa sababu kwa swala la kufanya muziki wa injili, mimi mtu wa injili na mtu wa Bongo Flava, heti sijui imeandikwa wapi kwamba nisishiriki naye? Biblia inasema Yesu alikwenda kwa Zakayo mtoza ushuru. Hawa hawa wanafunzi wakaanza kumlalamikia Yesu, wakati Yesu ndio muokozi wa ulimwengu. Na Yesu ndo ana kazi ya kuokoa, na Yesu ndo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Lakini Biblia inasema Yesu aliondoka akaenda kwa yule yule mtoza ushuru, akaenda akakaa, akapikiwa na chakula wakala. Sasa shida iko wapi? Biblia inasema kuna yule mwanamke kahaba, wakati wameandaa ile kalamu wanakula chakula, yule mwanamke kahaba akaja akamfuta Yesu kwa nywele. Wanafunzi hao wakaanza kulalamika, yaani huyu Yesu gani? Yesu mwenyewe Yesu gani huyu sasa? Huyu ndo anakuja kutuokoa huyu. Yesu mwenyewe huyu amenania, anakaa na makahaba. Hili lichangudoa kabisa, tunalifahamu lichangudoa kabisa. Lakini hawakujua kazi iliyofanyika ndani ya kahaba. Hawakujua kazi ambayo Mungu ameifanya ndani ya kahaba. Kwa nini Harmoniz? Harmoniz sio mtu. Jamani, hebu tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu jamani. Tubadilike kabisa, tupanue nani, tubadilishe kabisa nani upeo.
Katika nyimbo ya Omoyo Harmoniz ameonekana katika kipande ambacho anaanza kwa kukohoa. Yaani ni mtu ni kama ambaye ametumia kitu kama kuvuta sigara au kuvuta kitu kingine chochote kile kilevi. Kwa hiyo nafikiri katika nyimbo za Injili katika kumtukuza Mungu niko sahihi?
Hebu nikuulize swali, ukikohoa wewe umevuta kilevi? Sasa mbona mimi nikisema oha, wanajua huyo ni Jeni Misso. Uongo kweli? Yaani nikisema tu oha, oha wanajua huyo ni Jeni Misso kwa sababu hiyo ndio alama yangu. Naye ni alama yake. Kwani kukohoa Harmoniz ni kwamba amevuta kilevi? Ina maana mimi hapa nikifanya nimevuta kilevi? Hapana, tunazungumzia habari ya kukohoa. Hiyo ni swaga yake.
Lakini huwa mara nyingi hata katika video zake Harmoniz ukimuona anakohoa huwa anavuta sigara alafu then
Sasa hiyo haihusu. Kwenye video yangu utaona kama kwenye hii video yetu utaona kama Harmoniz amevuta sigara. Hiyo ni saini yake. Kila msanii ana saini yake. Mimi na saini zangu. Nikisema tu oha, oha wanajua huyu ni Jeni Misso. Hata nimeimba kuna nyimbo nyingine inaitwa Fire, nimepiga oha.
katika nyimbo yako remix imeonekana imepandishwa katika akaunti ya YouTube ya Harmoniz na sio YouTube akaunti yako. Kwa nini imeamua kupandishwa kwenye YouTube ya Harmoniz na sio ya kwako?
Mimi ndio nimemuomba aipandishie kwenye YouTube yake kwa sababu niligundua akaunti yangu kuna mtu ameihaka anaitumia kwa siri, na ndio issue tunaishughulikia sasa hivi.
Kuna mwanasheria analifanyia, kuna huyu mtu anatakiwa tumfungulie kesi kwa sababu YouTube yangu imekuwa ikitumika, ndio maana haiendi popote, kwa sababu niligundua kuna mtu anaitumia YouTube yangu. Na kwa hiyo nikamwambia aipandishie kule, tumeelewana, kila kitu kiko sawa tu.
Sio katika masuala mazima ya maslahi labda.
Hapana, hapana, kila kitu kiko vizuri sana. Kila kitu kiko sawa kabisa, labda niwatoe wasiwasi.
Kwa hiyo na video, labda video, yani project nzima nani amegharamia mpaka kufanya remix ya
Ndio ameisimamia kila kitu. Yeye amekuja yuko full package. Amesema Jeni Misso, mimi nataka nikuenzi kwenye hii nyimbo. Sisi watu tunaimba nyimbo zinakaa miaka miwili mitatu inapotea, lakini Omoyo imekaa zaidi ya miaka 10, 15. Hiki sio kitu cha kawaida. Ni lazima nikuenzi na mimi niweke hapo, niweke nguvu yangu, ni kama sadaka kwangu. Utasemaje juu ya huyo mtu?